Kunyoa alafu bado.
Ah, sasa unajua tena mihangaiko ya hapa na kule, unajikuta jioni na mimi unajua tena nikishachoka nikigusa kitanda kimoja hiyo kesho. Sema leo nitanyoa mpenzi wangu. Ah, unapenda niwe smart fulani hivi. Mm?
Napenda unavyozingatia engo.
Mimi unajua mpaka mtaani hapa wananiita J Smart, sio kwa bahati mbaya. Unajua mwenyewe mtu wa bling bling nini, lazima niweke mwili uwe safi. Sema hii bahati mbaya tu, sijali bibi wangu.
Na ndio maana nikakuchagua mpenzi wangu.
Eti eh. Niambie.
Ila Jay, unajua Jay, mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Mm. Hilo nalijua.
Yaani haya maisha tunaoishi haya, kila mtu yupo kwake. Yaani kiukweli mimi hata sipendezi nayo.
Mm.
Yaani natamani siku moja na mimi nivae ile shela jeupe jamani.
Mm.
Natamani yani niwe wa halali kwako Jay. Nakupenda sana ujue.
Naelewa mpenzi wangu, ila nini ujue, mi mwenyewe natamani kabisa yani tusiwe tunakutana tu hivi hivi, yani natamani niishi na wewe siku zote, na mipango yangu mimi nimekuwa naifanya kimya kimya, sema wewe hujui tu. Mm. Kuna bla zangu nimeshatafuta watu wakubwa, unajua siwezi eti mambo ya ndoa yakawa tu hivi hivi. Unajua mimi natamani vitu vikubwa zaidi, mi pia natamani unizalie, umeona eh? Yani basi kuna blaza mmoja nimemtafuta, yeye mtaalamu kwa sababu yeye pia alishaoa. Kwa muda wowote kwenu pale mtegemee wageni watakuja.
Baby, serious?
Serious, yeye ndo anajua mambo ya kuandika hii barua ya posa na nini. Kwa hiyo mimi nitamtafuta yeye kusudi aandike ile barua, tuweke kiasi kidogo, tulete nyumbani pale. Wakitupa majibu tu.
Hiyo siku nitalia mimi.
Kweli.
Wallahi tena baby, yani sitoamini ujue.
Ah, sasa mimi nikimfuata leo leo hii naenda kumfuata namkumbusha, mbona bwana blaza, ule muda ndo ushafika huu wa mimi kupeleka kitu nivute jiko. Mm.
Baby.
Mm.
Sijui hata yani nikupe zawadi gani. Ila kama nilivyokuahidi, nitakuzalia mapacha.
Mm. Mm. Mapacha nitaweza
Baby.
au vipi?
Yeah.
Hasa umesikia, kwa muda huu hapo, ngoja basi nikamtafuta yule blaza ili mradi anaelekeze vitu kadhaa. Unajua tena, maana hapa tumekaa sana bwana.
Yaani siku hiyo huyo mshenga akija nyumbani, yaani nitatetemeka, sitoamini penzi wangu.
Mm. Mm. Lazima aje. Wewe unanijua mimi sina broken promise.
Si.
Mm?
Nakujua.
Tuondoke basi. Shaka sana nikusindikize.
Sawa. Tunaenda kudukani pale.
Mm. Twende huku na duka la huku, achana nalo. Mimi yule jamaa anavyokuangaliaga sipendi, twende huku tuchukulie juisi.
Jamani. Tatizo lako una wivu baby.
Ah, mimi nina wivu, mimi mwenzio nina mapenzi ya mswaki. Sitaki mwingine achangie. Sitaki kabisa. Wewe unanijua mimi nilivyo.
Nimempenda kwa moyo wangu wote na nilimwahidi kila siku kwamba nina uwezo wa kumpa moyo wala sio fedha, na yeye alisema kabisa yuko tayari kuupokea moyo wangu, lakini kumbe muongo. Kumbe alichokuwa nakihitaji kwangu mimi ni pesa. Sikuwa na uwezo wa kumpa pesa kwa sababu nilikuwa sina. Kikubwa ambacho nilichomwambia kwamba naweza kumpa ni moyo wangu tu na wala sio kingine. Kwa nini hajaonyesha thamani kwangu ikiwa nilikuwa naonyesha kabisa nampenda? Sina kingine zaidi ya kumwambia nampenda tu. Kutokana na hali nilokuwa nayo, sina uwezo wa kifedha, lakini na mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Kwa nini hakuonyesha kwamba ananihitaji ikiwa mimi nilionyesha kabisa kwamba namuhitaji na nampenda kwa dhati? Leo mapenzi ndo ananitenda mimi? Leo mapenzi ndo ananiumiza hivi? Kwa nini anifanya nisiweze kupenda tena?
Tembea.
Mume wangu samahani, lakini mimi sijakusudia mume wangu.
Ah, sitaki masuala ya samani na mtu, umesikia wewe?
Wallahi sijakusudia.
Wewe. Tena nisikuone mbele ya macho yangu, sawa?
Mume wangu
Na hivi ninavyoongea natakiwa upotee sasa hivi. Umesikia?
samahani, mume wangu, shetani ndo kanipitia. Wallahi mimi sijakusudia kukuchiti.
Akupitie shetani, akupitie malaika. Sitaki tena kuona kwenye nyumba hii. Sijui umeelewa?
Sitaki tena mazoea na wewe.
Mume wangu naomba nisamehe, sitarudia tena.
Alafu naongea unazidi kukaa mbele yangu hapo, nataka nikuue majirani waone kama mimi mbaya.
Mume wangu ni ibilisi tu, nakuomba samahani, usinifanyie hivyo.
Wewe usinishike, usinishike, usinishike. Hivi tunaelewana unielewi? Au nataka nikupasue majirani waone kuna mimi mbaya? Wewe nitakuchuna ngozi.
Samehe mume wangu.
Alafu mbona unaendelea kukaa hapa mbele ya macho yangu? Unashinda kupotea mtoto.
Mume wangu. Mama!
Shenzi mkubwa wewe. Tena usije ukakanyaga tena kwenye kiwanja hiki. Mjinga wewe. Shamba kabisa mtoto. Shamba wewe. Eh? Huyo mwanamke analeta mambo ya kijinga hapa. Yule mwanamke je mpumbavu sana. Mimi nilikuwa sina ratiba za kuoa. Sawa eh? Nilikuwa naishi zangu maisha yangu vizuri, naenda baa, naenda babani na point biashara nailipa, naishi naye, si ndio? Leo nachukua mweusi, kesho nachukua mweupe, kesho nachukua wa blue. Wazazi wamesema wewe umri unaenda oa, na kuja kuoa mpumbavu kama wewe anakuja ananicheat. Sasa bora ningekuwa naishi vile vile napata mtoto tofauti tofauti, leo nachukua mwembamba, kesho nachukua mnene, kesho nachukua mweusi. Ananifanyaje mambo ya kibwege wewe? Eh? Mtu namweka ndani, haya tukae tupike maharage yote, unakuja unaniletea ujinga. Mimi zamani nilikuwa sina mambo hayo. Ananichiti bwege, si bora ningekuwa naishi zangu vile vile, nachukua dem baa, nachukua dem babani, huko nanunua biashara vizuri kabisa, sina stress. Eh?
Koko ule umemwacha.
Yaani yule tena akikanyaga tena hapa, yule namtengua miguu. Bwege, yani sihitaji tena kusikia masuala ya kuoa. Mshamba mkubwa yule. Na yule.
Anko naye mimi nimekuja hapa unipe ushauri. Ugomvi tena. Huyo nifuate na ngapi?
Anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa. Oh,
Yaani vitu hivi wewe usikubaliane na mtu akwambie eti uwezi. Uwezi vipi umejaribu? Yaani lazima kwanza ujaribu. Idea yako ya kwanza ilikuwaje? Alafu ndio uonekane wewe uwezi. Kinachotukosti sisi ni tamaa.
Unaona? Mimi si nimekwambia.
Hicho ndio kinachotukosti sisi.
Si nimekwambia.
Yaani wewe unakuwaje? Kwa sababu asikuogope mtu, wazo lako linakuwa la kwako peke yako. Kwa sababu wewe ndio umeiwaza wewe, hakuna mtu mwingine. Mungu akupi wazo kama wewe bwege, na wazo lako linakuwa la kwako peke yako. Kwa sababu kwa nini hilo wazo Mungu hajampa huyu? Kakupa wewe. Tamaa ndio
Wewe mwanaume, wewe umeondoka nyumbani, umeniambiaje asubuhi? Naongea na wewe sio unaniangalia. Naomba twende kule tukauze TV ili tujue tunafanyaje. Inawezekana umekuja hapa umekaa kijiweni, umekula, umeshiba, mimi umeniacha nyumbani toka asubuhi mpaka sasa hivi. Hivyo unajielewa kwa inuka twende. Twende, haiwezekani ukae kijiweni, uwe unakula, umekula hapa umeshiba, mimi umeniacha nyumbani mpaka sasa hivi sijala, wewe umekalisha hapa mwili wako. Inuka twende huku.
Kaka usicheke, usicheke. Yaani ndoa kitu kimoja cha ajabu kweli kweli. Mimi ndio maana nimeacha. Mimi ndio imenishinda kwa sababu ya hivi. Unajua ndoa watu mnashindana. Yaani mwanamke anataka awe na sauti, mwanaume anataka awe na sauti. Na raha ya ndoa sikuongope mtu ni siku 90 tu. Ndoa raha yake miezi 3 tu. Yaani pa ndoa miezi 3 Jose, yaani pa unavooa pale hesabia siku 90 tu ndio utaishi vizuri kwenye ndoa. Kutokea hapo mazoea.
Hata kama mmependana hivi.
Yaani hata mpendane kiasi gani, mazoea ndio atakofanya wewe udumu kwenye ndoa, kwa sababu ni lazima mmoja abadilishe ubini wake. Yaani lazima. Yaani kama wewe ulikuwa mtu fulani wa hasira, tegemea kabisa mwenzio anakuwa na hasira kukuzidi wewe. Na siku zote mwanamke ajishushi kuwa mjinga. Anayetakiwa, yani ili ndoa isurvive, ni mwanaume aamue. Ndio ndoa itasurvive. Serious. Yaani kwamba unajua ile funika kombe mwanadamu apite. Yaani ukubaliane na yote. Dharau, sema huyu mtu atabadilika. Anaamua kuleta mambo ya kijinga, huyu mtu atabadilika. Nivumilie, hiyo ndoa itadumu. Lakini ukitaka kuonyesha wewe mwanaume na yeye aseme mimi mwanamke, mtu boy. Usi unaona sasa, na mwanamke unaambiwa apigwe ngumi. Wewe ile kanga ile, chukua zile kanga zile, zikunje hivi ziwe 16, afu mpige mtu kama anachanika.
Hawezi kuchanika.
Mwanamke anapiga kwa upande wa kanga, mpige mtu ile kanga uone kama anachanika.
Au muongelea moja.
Wao wameongelea kanga hii, wewe ziweke 16.
Moja.
Alafu mwanamke huyo huyo ambaye watu wanakushauri usimpige, yeye ndio kipaumbele, anakuambia kama mwanaume kweli nipige. Kama mwanaume kweli nipige. Ndoa. Ndoa sio kitu cha kukimbilia kabisa. Alafu watu hao wanaomiliki kitanda, wanaomiliki ile feni nyeusi na TV inchi 32 ndio wanaopotosha watu. Wewe uwezekano ukimiliki, yani mtu kapanga, kalipa kodi yake ya miezi 6, tayari ana uhakika wa kuishi na mtu. Huyo mtu kashindwa na familia yake imemshindwa mpaka wanakupa wewe, tena wanakuuzia. Karibu mzee, mbona wima sana? Karibu.
Mimi ndo maana mimi kufikiria mambo ya kuoa bado.
Achana nayo, jipange kwanza.
Bado.
Tengeneza mazingira yako. Yaani unajua kuna
Sasa brother, hata hivyo mimi niko na
Ah, karibu kwanza, upite vipi? Kaa hapa.
So mkaaje hapa?
Kaa kwanza. Mbona kwa kama hivyo tena? Vipi mzee wangu? Ah, wewe ulitext ujue ukasema bwana wewe sijui nini, nikakwambia tutazungumza. Issue ilikuwa nini?
Basi bwana, kitu chenyewe cha kijinga tu.
Umeona? Ndio yale yale tulikuwa tunaongea. Wazo la kwako linawezekana likawa bora kuliko wazo la mtu mwingine. Mungu mpaka anakupa wewe wazo, ina maana ni sahihi. Mbona hajakupa wewe? Mbona hajanipa mimi? Kwa nini unajiogopa? Au sio bwana?
Ndio tupe mchongo mwana.
Wewe sema issue unataka, kwa sababu wewe unaweza kusema sio, kumbe ndo umilionea.
Mimi ngoja niwaache bwana. Issue yenyewe ya kijinga, nisikusumbue brother, nisikusumbue. Wewe wanangu.
Issue ilikuwa nini sasa yeye?
Issue ya kijinga tu.
Huyu unajua inawezekana ikawa kombe la dunia. Unajua kombe la dunia linavuruga watu, haieleweki. Kuna muda anacheza saa 11, kuna muda anacheza saa 1 asubuhi. Alafu sasa usiyemzania anashinda, unayemzania anafungwa. Kwa hiyo itakuwa tukaeka mkeka, watu wamemnyoosha. Hiyo haieleweki ninavyokuambia.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake,